Tuliwaeleza ya kwamba hii Vipingo, hii Kilifi ni mahali ya kuleta waegezaji. Wakati huo wengine hawakutuamini, lakini leo tumefika hapa Kilifi na waegezaji wengi. Sasa hapa Vipingo tutaibadilisha iwe special economic zone. Nyie mnanielewa? Hapa Vipingo sasa kumepatikana ekari 2,000. Tumeanzisha leo kujenga special economic zone hapa REA Vipingo. Kati ya kampuni ambazo zitaletwa hapa kuanzia mwaka ujao tukisonga mbele ni kampuni ambazo zitapatia nafasi ya ajira vijana 30,000 watafanya kazi hapa Vipingo. Na vijana hawa ni vijana wa kaunti ya Kilifi tukianza na wao, na vijana wa Pwani na vijana wa Kenya. Nyie mnanielewa watu wa Vipingo? Leo tumeanzisha hiyo mpango rasmi. Nimekuja hapa na waziri wa trade, waziri wa investment, Waziri Hassan Joho, Waziri Mvurya, gavana wenu Mheshimiwa Mung'aro, wabunge wenu wote, kwa sababu tumekubaliana ili Kilifi ibadilike. Kilifi haiwezi kubadilishwa na maneno matupu, haiwezi kubadilishwa na hekaya za Abunuwasi, itabadilishwa na mipango na miradi ya maendeleo bwana. Tunaelewana jameni? Katika ile harakati ya kujenga hiyo special economic zone, kuna vijana wengi watapata ajira ya kuijenga. Baadaye ile viwanda zitaletwa hapa. Tayari asubuhi ya leo tumeweka sahihi viwanda kadhaa ambazo zitakuja hapa REA Vipingo wakati tumeikamilisha. Mbali na kujenga REA Vipingo hapa, kampuni ya Afri Exim Bank vile vile wametupatia pesa bilioni 65 ama 500 million US dollars ya kujenga hii special economic zone hapa, ya kujenga hii special economic zone hapa, ya kujenga special economic zone ya Dongo Kundu hapa Mombasa, na Mheshimiwa Sharif ambaye ni gavana wetu wa Mombasa ako area, na vile vile tutatumia hiyo pesa kujenga special economic zone ya Naivasha. Ni katika harakati ya kubadilisha nchi yetu. Kwa muda mrefu mambo ya maendeleo imechelewa Kenya hii, na ndio sababu tumesema tuwache siasa ya mirengo, tuungane. Ndio leo tuko na serikali ya broad based, ile imeunganisha vyama vyote na viongozi wote, tuweze kushughulika kwa pamoja na kubadilisha taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Jaribuni. Nyinyi ni watu wa Jaribuni? Mnajaribu kitu gani? Mnajaribu ni? Ati mnajaribu maendeleo? Basi wacheni kujaribu, sasa tutafanya. Ama namna gani my friends? Tumeelewana? Ndio leo tumefika hapa, na mimi nataka niwaeleze mbali na ile kazi tumekuja hapa leo. Mimi nilisimama hapa nikawaambia tutawatengenezea tena hii barabara kutoka kwenu mpaka kule Mombasa. Na tulisema kutoka Nyali Bridge tutaweka dual carriageway mpaka kwa Kashengo hapa chini. Hiyo barabara tayari mnaona inatembea kwa kasi, na mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Kilifi. Pia nimesema sasa hiyo barabara ikifika pale kwa Kashengo tutatafuta namna ya kuisukuma dual carriageway ifike mpaka hapa Vipingo, ndio ile viwanda zitakuwa hapa zitapata nafasi ya sawa na ya haraka ya kupeleka mali yetu kutoka hapa, ili tuwache kutumana raw materials. Kwa muda mrefu chai yetu, kahawa yetu, minerals tulizo nazo, avocado inaenda ng'ambo bila ya kufanyiwa processing. Na tumesema ili nafasi ya ajira ipatikane Kenya, tunataka hiyo mambo ya viwanda iwe hapa Kenya. Tuuze mali yetu ikishafanyiwa value addition, ikishafanyiwa processing, ajira zipatikane hapa na wale wakulima wetu waweze kupata pesa zaidi. Mnanielewa watu wa Kilifi jameni? Tuko pamoja? Vile vile Mbali na hiyo special economic zone tumekubaliana tunajenga hapa kwenu. Pia tulikubaliana na nyinyi ya kwamba bado kuna wananchi wengi hawajapata stima makwao, na ndio sababu hiyo tumekubaliana na huyu Tungule. Mnasikia, nasikia mnamuita ati Tungule sijui hasa haswa, kwani kuna Tungule mwingine huyu haswa? Sasa huyu Tungule tumekubaliana na yeye, na vile vile tumekubaliana na gavana wenu na viongozi wale wabunge wote wa Kilifi County. Serikali ya Kenya tumetoa pesa shilingi bilioni 1 na laki moja, 2.1 billion ya kuunganisha nyumba za wananchi hapa Kilifi kati ya sasa na Disemba, nyumba 21,000. Tunataka hiyo kazi iendelee ili tuhakikishe ya kwamba stima inafika makwenu, tupunguze giza, ndio shetani ahame. Si mnajua, kwani nyinyi hamjui shetani anapenda mahali iko giza? Si mnajua shetani mahali anapenda mahali iko giza? Si tuweke mwangaza ndio shetani ahame, ama namna gani? Ndio tumekubaliana na hawa wabunge wenu. Vile vile mimi niliwaeleza ya